Taifa ya soka la ufukweni Tanzania, lakini pia timu ya taifa ya soka la ufukweni ya Angola, ukimalizika kwa Angola kupata matokeo dakika za jioni kabisa dhidi ya timu yetu ya taifa ya Tanzania ya soka la ufukweni. Niko na kocha Boniface Pawasa, nataka niambie tu yapi maandalizi kuelekea mechi zinazofuata, kwa sababu tukishashindwa mchezo uliopita hatuna budi kusonga mbele na kuendelea kupambana katika kutafuta alama tatu za michezo inayofuata na kuhakikisha kwamba tunakwenda katika hatua nyingine. Kocha, kwanza habari?
Salama salama, asante nashukuru.
Pole. Okay, tuambie kwanza leo mechi ilikuwaje, lakini pia yapi ambayo yalitokea, kwa sababu tumeona mpaka dakika za kipindi cha tatu ulikuwa unaongoza.
Mimi niseme tu kwamba it's a game of chance, game of chance. Tulikuwa tumepanga mpango mkakati wetu mzuri na tulianza vizuri kama ulivyoona. Isipokuwa tu unajua kucheza kwenye mchanga kidogo sometimes mtu akichoka anapoteza concentration. So far inahitaji some much more energy, lakini vile vile niseme tu kwanza niwashukuru wachezaji wangu kwa kile ambacho wamekitekeleza kutokana na maagizo au mpango tulikuwa tumekubaliana. Lakini secondary niseme hata ukiangalia goli la mwisho ni mistake ambayo mtu yote anaweza kafanya katika maisha ya kawaida, sio tu uwanjani. Kwa hiyo mimi niseme tumefanya makosa, tumeadhibiwa, tumeweza kucommit, tumewapa nafasi, tumecheza faulo nyingi, kitu ambacho Mungu ametusaidia, hawakuwa wazuri kwenye kufanya shooting za faulo, kitu ambacho nafikiri kimetuweka salama mpaka dakika za mwisho. Tumeona mapungufu yetu yako wapi na mimi tumejifunza makubwa kutokana na kwa hii ni mechi ya kwanza. Kila siku kwenye mashindano makubwa kama haya, kwenye mechi ukiwa unacheza mechi ya ufunguzi na mechi ya kwanza, attention yake kidogo kwa wachezaji inakuwa iko juu, sababu wana expect kupata matokeo kwenye mechi ile ili waweze kuwa salama kwenye mechi za mbele au waweze kujiweka kwenye sehemu salama kutokana na group ilivyokuwa, lakini haikuwa hivyo. Na katika beach soccer kwa muda ambao wametufunga Angola wamepata pointi 2 na hawajapata pointi 3. So far tunaweza kuangalia kwamba bado tunayo nafasi ya kuweza kujiuliza kufanya mazuri kwenye mechi zilizobakia, hizi mechi mbili dhidi ya Mozambiki na Morocco, kwa maana lolote linaweza likatokea, lakini kikubwa niseme tu kwamba tumejielekeza kuweza kufanya vizuri kwenye mechi hizi mbili kutokana na makosa ambayo tumeona kupitia hii mechi ya kwanza. Imekuwa mechi ambayo ina mafunzo mengi zaidi, mechi ambayo inawezekana imetuimarisha zaidi kutokana na yale makosa tuliyofanya. Mimi nitayachukua kama changamoto na kwenda kuyafanyia kazi ili yawe solution ya mechi zinazokuja. Kwa hiyo so far niseme tu ni kwamba tumeona mapungufu yetu, tumeona weakness yetu, tutakwenda kuyakalia chini sasa hivi, kuanzia sasa hivi tutakwenda kukaa chini, lakini vile vile tutaweza kwenda kupata jioni, tunaweza kwenda kufanya evaluation ya mechi kutokana na kile ambacho kimetokea sasa hivi. So far mimi niseme tu ni kwamba bado nafasi tunayo, Tanzania usikate tamaa, na mimi nawaahidi kwamba mechi mbili zilizobakia tutafanya vizuri na hatimaye kuingia katika hatua ya nusu finali.
Unawapimaje Mozambiki na Morocco ambao wao ndo wameshikilia hatima yenu piti ya Mamsipiti?
Yaani ni timu nzuri, ni timu nzuri, zote mbili ni timu nzuri, ni timu ngumu, lakini on beach soccer and anything can happen. Hatuna wasiwasi hata kidogo. Tunaujua mchezo wa beach soccer ni mchezo ambao ina matokeo magumu wakati wote, kama ulivyoona leo seconds 36 zimebakia na wamepata goli, tumeshindwa ku equalize. Kwa hiyo mimi niseme bado chance ipo, yoyote anaweza kapoteza. Bado hatuwezi kuwahofia sana Mozambiki, tunawaheshimu, tutawaheshimu Mozambiki, tutawaheshimu Morocco, lakini hatuwezi kusema kama tayari tumeshatoka mashindanoni. Tunazo mechi mbili mkononi, tunaomba dua kwa Watanzania, lakini vile vile tutazidi kuongea na wachezaji wetu tuweze kuwa imara zaidi na tuweze kupata matokeo kwenye mechi hizo ili tuweze kuwa kwenye sehemu salama ya kuweza kujihakikishia hatua ya nusu finali.
Mashindano mpaka sasa yapoje?
Haya mashindano mpaka sasa bado wako wazi, group bado liko wazi. Ana pointi 2, anaongoza Angola. Jioni tunaangalia mechi ya Mozambiki na Morocco. Baada ya mechi ya Mozambiki tunaweza tukaanza kupata statistics outstanding ya group ikoje, na sisi tunaweza tukasema karata yetu sasa tucheze tupate ushindi mechi moja, tukatoe draw mechi moja, kitu ambacho bado tunakuwa tunanufaika na point, kwa sababu average ya magoli sio mbaya. Tumefunga magoli mawili, wametufunga magoli matatu. So far mimi na uhakika kwamba anything can happen na chochote tunaweza tukafanya na tukafanikiwa.
Ongea na Watanzania, lakini pia wakumbushe wachezaji juu ya umuhimu wa hizi mechi mbili zilizosalia.
Ya kwanza nimekuwa nikifanya cancellation ya mechi iliyopita. Sasa hivi tukijaribu kuwaweka kwenye barafu, tukaweka kwenye maji, lakini tunafanya cancellation, wasahau yaliyopita. Tunajaribu, tumeandika tumerecords yale makosa mapungufu, tutatafuta time, tunawacha time kidogo relax, tuweze kukaa tuwafafanulie nini walifanya, nini mistakes zimefanyika, nini turekebishe, nini tuongeze, ili tuweze kuwa bora kwenye mechi zinazofuatia. Lakini kikubwa zaidi niseme tu ni kwamba ni hofu wa Tanzania.
Wazidi kutuombea, wasikate tamaa. Sisi tupo kwa sababu ya kupeperusha bendera, tupo kwa sababu ya kuwakilisha wao. Tunajua umuhimu wa majukumu ambayo wametupa Watanzania, na hili tuniseme wazi kwamba tunakwenda kupambana mpaka tone la damu ya mwisho hadi ya mechi ya mwisho, ndio tunaweza tukasema tuko kwenye nafasi gani, aidha tumetolewa mashindanoni au tunaendelea kwenye hatua inayofuatia.
Kila la heri kocha na inshallah kwetu sote.
Asante, nashukuru sana.
Asante. Haya mtazamaji, huyu ni kocha Boniface Pawasa ambaye alikuwa amekinoa kikosi na kukishika katika mchezo huu wa leo dhidi ya timu ya taifa ya Angola. Oscar Nixon, lakini pia Chelo Tengano kutoka Bongo FM. Tayari nipo na nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania ya soka la ufukweni, Juma Jarufu Rajab. Natamani kusikia mchezo leo aliuwekaje katika mkono yake, lakini pia miguu yake, lakini pia wapinzani wake ameonaje, lakini pia mechi zilizosalia sasa wanapambanaje na wachezaji wenzake kuhakikisha kwamba hawatoki patupu huku Durban, South Africa. Mambo, hongera kwa mchezo na pole pia.
Fresh. Asante, nashukuru.
Mchezo kwanza mliuwekaje katika mzani mkiwatazama Angola, kwa sababu tumeshuhudia mkiongoza mpaka kipindi cha pili mwishoni?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa wa level ya wastani, sio mgumu sana, sio mwepesi sana. Haya ni mashindano kama nilivyotangulia kusema awali hapo nyuma kwamba kwenye mashindano kila mmoja amejipanga vizuri. Kwa hiyo tunasema anayetumia nafasi yake zaidi kwa wakati husika ndo anaweza akapata matokeo. Kwa hiyo quality ya mechi ilikuwa nzuri. Tumeona sehemu ambazo tumeteleza, tuliweza kuongoza kota kuanzia kota ya pili, naweza kusema tumeanza mchezo vizuri, lakini kwa hiyo mimi niseme mwalimu ameona sehemu ambazo zina mapungufu, lakini so far sisi tunachukua mashindano kama sehemu ya kuendelea kutengeneza timu. Kwa hiyo kupoteza hii mechi moja haimaanishi kwamba tumetoka kwenye mashindano, tumetoka kwenye mchezo, timu iko chini. Hapana. Tunatumia sisi haya mashindano kuendelea kuangalia tuna improve vipi timu yetu ya taifa na mchezo wote wa beach soccer, kuona kwamba tuna focus kwenye mashindano ya mataifa ya Afrika. Kama unavyojua mwaka huu tuna mashindano ya kuwania nafasi ya kufuzu mashindano ya mataifa ya Afrika kwa maana AFCON qualifiers. Kwa hiyo tunatumia mashindano kama sehemu ya kuendelea kutengeneza timu, kuboresha kikosi chetu kwa sababu tuna mchanganyiko wa maingizo mapya na wachezaji ambao tuna experience. Kwa hiyo hii michezo pengine tutakiwa tucheze mwanzo labda kwenye maandalizi kama friendly matches na nini, lakini tumekuja kukutana na hizi mechi kwenye mashindano. Kwa hiyo wakati tunashindana, wakati huo tunatumia hii michezo kutengeneza plani ya timu kwa wakati ujao. Kwa hiyo so far tuko mchezoni, tunasubiri kuona mechi ya kesho inakuwaje. Tunaamini tutajituma zaidi, tutaendelea hapa tulikoishia na tupate matokeo mazuri.
Ukiwa kama nahodha una wajibu mkubwa sana kukiongoza kikosi na wachezaji wenzako mkiwa ndani ya uwanja. Kitu gani ambacho unakiona kabisa kwamba ikitokea tutakifanya tena katika mchezo unaofuata tutakuwa tumeadhibiwa vibaya mno?
Makosa kwenye mchezo huwa yanajulikana kwa mujibu wa mchezo wenyewe, sheria na nini, lakini kama nahodha, kama mwakilishi wa wachezaji, nikizungumza mimi maanake nazungumza timu nzima, ni kuzungumza kwanza communication kuanzia kwenye camp, sawa, lakini paka pia tunapokuwa uwanjani. Wakati mwingine mwenzako anaweza akapoteza concentration, lakini kama ukuweza kumuona, mkuweza kucommunicate, inaweza ikasababisha pia kila mtu akawa anacheza kitu chake uwanjani. Kwa hiyo kama nahodha ana jukumu la kumjua kwanza kila mchezaji wangu, weakness yake na strength zake. Tukiweza kuwasiliana tukajua huyu anataka hiki, huyu movement yake iko hii, tunaweza kufanya vizuri. Ukiangalia mechi inayokuja na Mozambiki ni watu ambao tunawafahamu. Sisi ni timu bora na wao pia ni timu bora. Kwa hiyo tunaenda kwenye ile mechi tukiwa na approach ya kwamba tunaenda kukutana timu zote bora. Kwa hiyo tutaongeza concentration na jitihada, naamini tutapata matokeo mazuri.
Zungumza na Watanzania ambao wamekuja leo wamejitokeza kusupport timu, lakini pia wengine wanasupport kupitia television na radio kama Bongo FM.
Kwanza ni washukuru Watanzania, wamekuwa mara zote wanatusupport kuanzia nyumbani, lakini pia watu hapa Durban wamekuwa wakiwa kipaumbele, mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanaisupport timu yao. Kwa niseme tu kwamba kama nafasi yangu kama mchezaji na timu yangu, tunaomba radhi kwa matokeo kwa mashabiki wetu wa timu ya taifa ya Tanzania, kwa Watanzania wote, lakini tunawaahidi kwamba tunaendelea kupambana kuona kwamba tunarudisha matumaini sio tu kwao, hata sisi pia tukipata matokeo mabaya tunaanza kuathirika sisi zaidi, tunakosa vitu vingi. Kwa hiyo nawaahidi kwamba tutapambana turejeshe furaha.
Shukrani sana na yeye akizungumzia matokeo leo, lakini pia mechi zilizosalia. Kumbuka kwamba mechi inayofuata ni hapo kesho dhidi ya Mozambique, lakini pia tarehe 20 dhidi ya timu ya taifa ya Morocco saa 10 kamili katika uwanja wa South Beach Arena. Nikwambie tu mtazamaji na msikilizaji wa Bongo FM, endelea tu kuichagua.